Kajiado South hakuna project hata moja ya serikali. Barabara kutoka Ilasit mpaka Taveta alijenga pande ya Taveta pahali yako shamba yake, pande hii hakuna barabara. Ni muongo si muongo? Mambo ya damu, nikiwa naibu wake niliweka 175 million ya kuweka damu hapo Loitoktok ya kufanya irrigation. Hiyo pesa Kasongo ametoa ati kwa sababu ni Riggy G amelete. Wewe Kasongo, hata kama nachukia Riggy G, bora nachukia hii watu ya Loitoktok. Mimi nasema nimetembea jana hapa, hakuna kikiki hata moja ya stima. Hakuna kazi Kasongo amefanya hata moja. Tekwe nyara, wapigwe risasi wakufe. Nikamwambia Kasongo, mimi ni Mkristo, mimi ni baba, mimi ni mzazi wa vijana. Hawa vijana walituchagua, hawajakosea sisi. Kasongo, usiue watoto. Nikamwambia Kasongo, tafadhali. Uitwa Soprano, mnajua Soprano? Hiyo mtu ndio alikuwa waziri ya usalama. Akaita Soprano akamwambia fyeka hao vijana, ati wameweka yeye kwa jeneza. Mimi nikaita Soprano, nikamwambia Soprano, tafadhali, hata kama Kasongo amesema uwe vijana, tafadhali usikubali kumwaga damu ya watoto. Huyu Soprano ni mtu bure. Akanijibu akaniambia, mimi nitafanya vile rais anasema. Mimi nilipewa kazi na rais, akisema nimalize vijana, lazima niwamalize. Yeye ndiye alinipea kazi. Hii Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Wewe Kasongo na Soprano, mikono yenu imejaa damu ya Gen Z. Nyinyi mumebeba damu ya Gen Z, wewe Kasongo na Soprano. Mambo ya pili ilifanya nikosana na Kasongo ni mambo ya uongo. Ananiambia kwenda anzisha barabara na anajua kuna pesa. Yeye anaanzisha barabara, akifika Nairobi Matinga imemfuata. Mimi nikamwambia Kasongo, mimi ni mzee, mimi ni bwana ya pasta, mimi kazi ya uongo siwezani naye, mimi siwezi kwenda kudanganya Wakenya. Ndio akaanza kunichukia. Mimi nilikosana na Kasongo. Mambo ya tatu ilifanya nikosana na Kasongo ni kwa sababu ya wizi. Akaniambia tushikane tuibe mashamba ya Masai. Nikamwambia mimi si mwizi Kasongo, siwezi iba shamba ya Masai. Akaniambia tuibe mali ya Kenya, nikakataa. Akaniambia Riggy G, wacha ujinga, wacha tukule hii mali hapana ya mama yako, wacha tukule mali ya Kenya tujisaidie. Nikamwambia Kasongo, mimi ni mtumishi wa Kenya, siwezi shikana na wewe kuibia wa Kenya. Tukakosana na Kasongo. Harambee! Harambee! Na mimi ndio naambia Katoo, wewe kama unatembea na mwizi, hata wewe ni nini? Ukitembea na muuaji, wewe ni nini? Kama kuna watu ya mlima hapa wanajua, Muchera na Mokodo, Muchera na Mokodo, Muchera na Moishi, Muchera na Githinji. Wewe Katoo, hatuna shida na wewe. Shida yetu wewe ni mtu ya Kasongo. Na kama unatembea na Kasongo, tukifukuza Kasongo mtaenda nyumbani pamoja, kwa sababu Kasongo ni adui yetu. Harambee! Mimi naomba ya kwamba mnajua nyoka ni mbaya. Ukiua nyoka ukose kuua mayai utakuwa na shida, kwa sababu hiyo mayai itazaa tu nyoka ingine kidogo itakuja kuuza wewe, kuuma wewe. Kwa hivyo tumeamua, na mkikubali watu ya Loitoktok, Watu ya Kimana, watu ya Kajiado South, tukifukuza Kasongo tufukuze na watu yake. Tukifukuza nyoka, tukiua nyoka tuue pamoja na maya. Tukifukuza nyoka tufukuze nyoka pamoja na nyoka. Ni nani? Mayai ni nani? Mayai ni nani? Sisi tunasema ya kwamba lazima tujipange, na hatuwezi jipanga na wafuasi ya Kasongo. Huyu Katoo ndio anabebea Kasongo pesa. Ile pesa anatumia kuhonga Wakenya, yeye ndiye anabebea mfuko. Kwa hivyo kwa makosa ya Kasongo yote, Katoo ako ndani kwa sababu ndio mwenye kumpangia njama ya kuhangaisha Wakenya na kupora mali ya Wakenya. Harambee! Harambee! Mimi siku Kasongo alinifukuza kazi, huyu Katoo ndio alikuwa na shilingi bilioni 1 ya kuhonga waheshimiwa. Akapatia maseneta pesa wanifukuze, akapatia wabunge pesa wanifukuze, Kasongo wakiwa na Katoo. Lakini mimi niko na shukurani nikiwa hapa Kimana ya kwamba seneta wa Kajiado Mheshimiwa Seki alipewa, aliitwa na Katoo, aliitwa na Kasongo na Katoo, akawekelewa milioni 30 kwa meza, akaambiwa fukuza Riggy G uchukue milioni 30. Huyu seneta Seki akamwambia Kasongo na Katoo, hiyo pesa mpelekee mama yenu, mimi siwezi umiza mtu ambaye hana makosa. Mimi kwa maisha yangu nitakuwa na shukurani kwa Seneta Seki. Yeye ni mwanaume kamili ambaye hawezi uza jamii na hawezi uza marafiki yake. Seki ni mwanaume, si mwanaume? Mimi pia niko na shukurani na kwa kijana yangu anaitwa Parashina. Niko na shukurani. Huyu kijana anaitwa Parashina aliitwa na Kasongo na Katoo, akapewa shilingi milioni 10 afukuze Riggy G. Huyu Parashina akasema, mimi ni kijana mdogo, niko na haja ya pesa, lakini Mheshimiwa Rais, siwezi fukuza mtu hana makosa. Mimi siwezi fukuza mtu ambaye hana makosa. Huyu kijana Parashina akatishwa, akaambiwa atamfunga, akamwambia hata